Somo la 12. Faida tatu za kushika neno la Mungu. Kuna faida nyingi sana za kuhifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wako, lakini nitafundisha tatu tu ambazo naamini zitakusaidia katika maisha haya ya wokovu. Sehemu ya kwanza. Neno la Mungu litakuongoza kila uendapo. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 21a inasema, yafunge hayo katika moyo wako daima. Na Mithali 6 mstari wa 22a unasema, uendapo yatakuongoza. Neno la Mungu ni taa ya njia yako. Maana yake, katika hii dunia kila jambo lipo gizani, limefichika na si rahisi kuona njia yake. Ndio maana watu wengi wanachanganyikiwa wanapotaka kuamua jambo fulani, kwa sababu hilo jambo lipo gizani. Kwa hiyo, taa inahitajika ili uweze kuona kwa urahisi zaidi na kwa uhalisia zaidi. Mfano, wewe ni binti na vijana wengi wanataka kukuoa na hujui yupi ni sahihi kwako. Maana yake upo gizani, hujui cha kufanya. Kwa hiyo, unahitaji taa iweze kukuangazia njia yako ya maisha ya ndoa. Ukiruhusu taa iangaze, utawatambua wote kwa tabia zao na utatambua mtu sahihi ni yupi. Kwa hiyo taa ikuangaziayo mbele yako, hutachanganyikiwa kabisa kwa sababu unaiona njia vizuri. Neno la Mungu ni taa, litaangaza mbele yako. Huwezi kupotea wala kukosea njia kama ukiruhusu kuongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu litaondoa giza mbele yako. Kuna wakati unaweza kukutana na jambo ambalo huelewi utafanya nini na mbele yako ni giza nene. Ndugu yangu, hapa unahitaji taa, na hiyo taa ni neno la Mungu tu. Tumia muda wako mwingi kujaza neno la Mungu ndani yako, na taa yako ijae chaji au mafuta muda wote, ili ukapate kuangaza. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, imeandika Zaburi 119 mstari wa 105. Neno la Mungu ni kiongozi mzuri. Neno ni rafiki mwema. Neno ni mwalimu mzuri. Neno ni mshauri mzuri, na neno ni Yesu mwenyewe. Yohana 1 mstari wa 1 hadi wa 5. Mshike sana, usimwache aende zake. Mungu akubariki sana. Sehemu ya pili. Ulalapo neno la Mungu litakulinda. Mithali 6:21a inasema, yafunge hayo katika moyo wako daima. Mithali 6:22b inasema, ulalapo yatakulinda. Neno la Mungu ni mlinzi, litakulinda. Fahamu hili kuanzia leo na uliweke kichwani na moyoni, usije kusahau hata siku moja. Mithali 4 mstari wa 5 hadi wa 6 unasema, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Mfalme Sulemani anasema, tusiliache neno la Mungu kwa maana litatuhifadhi, tulipende kwa maana litatulinda. Utakapolala neno la Mungu litakulinda, ulalapo yatakulinda. Mithali 6:22b. Watu wengi hawajui hii siri kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kuwalinda usiku wakiwa wamelala. Ukilipa neno la Mungu nafasi katika maisha yako, linajenga ngome ambayo shetani hawezi kuivunja. Je, unataka kujenga ngome katika maisha yako? Jaza neno la Mungu ndani yako. Lile neno uliloshika mchana, ikifika usiku linazunguka kufanya kazi. Neno linafanya kazi muda wote. Hata kama umelala, hakuna cha kulizuia. Lakini hapa hapa katika peji hii nimefundisha na nimepokea shuhuda nyingi jinsi neno la Mungu lilivyowalinda wakati wapo usingizini wamelala. Unaweza kupitia posti za nyuma kusoma shuhuda hizo. Kuna mpendwa mmoja alishuhudia hapa akasema alipata shambulizi usiku akiwa amelala, lakini mstari aliokuwa akiushika mchana ukamjia usingizini, akakemea. Papo hapo akaachiliwa na kuwa mshindi. Haleluya! Neno la Mungu unalolishika katika wiki nzima sio kwamba litaishia kwenye karatasi yako tu, hapana. Unapokuwa umelala, lenyewe linaendelea kufanya kazi katika ulimwengu wa roho.
Wengi mnaweza msielewe kwa nini tuna mstari wa wiki, lakini ndani ya muda mfupi wa hili zoezi utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Hilo neno litakuhifadhi, litakulinda mchana na usiku. Kumbuka, neno la Mungu ni mlinzi, litakulinda hata ulalapo. Ubarikiwe sana. Faida tatu za kushika neno la Mungu, sehemu ya tatu. Leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya somo letu. Neno la Mungu litazungumza na wewe uamkapo. Yafunge hayo katika moyo wako daima, Mithali 6:21a. Na uamkapo yatazungumza nawe, Mithali 6:22c. Kumbuka Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu ni roho na uzima, Yohana 6 mstari wa 63. Kama neno la Mungu ni roho, basi linasema au linazungumza. Kama neno la Mungu lina uzima, maana yake lina uhai. Kwa lugha rahisi ni kwamba neno la Mungu li hai, linaishi na linatenda kazi. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, Waebrania 4 mstari wa 12a. Hapa nadhani umeweza kupata picha jinsi neno la Mungu lilivyo. Neno la Mungu halipo tupu. Unaposoma neno la Mungu ujue unasoma uzima, unasoma kweli, na hiyo kweli ndiyo inayokuweka wewe huru. Biblia inasema neno la Mungu linazungumza na wewe kila uamkapo. Kuna mpendwa mmoja aliamka asubuhi. Baada ya kuamka akawa anasikia neno linasema na yeye ndani ya moyo wake. Moyoni alikuwa anasikia Yeremia 33 mstari wa 3 ikiimba ndani yake, niite nami nitakuitikia. Hakuelewa maana yake, lakini alipokaa akatafakari, akagundua Bwana alikuwa anamwambia aombe. Basi akaomba sana, akamaliza, akaendelea na safari zake. Kumbuka neno limemwambia amuite Bwana. Alikuwa na safari kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Alipofika stendi akakuta magari mawili, akapanda moja, lakini Roho akamwambia shuka, naye akatii akashuka. Alipofika mbele akakuta ile gari aliyoshuka imepata ajali. Ndipo akakumbuka kwamba neno la Mungu linazungumza kila tuamkapo. Unapoamka asubuhi, usiwahi kuondoka kitandani kwako. Chukua muda ukitafakari ukuu wa Mungu. Ruhusu neno la Mungu lizungumze na wewe. Neno la Mungu linahitaji lipewe nafasi ya kuzungumza na wewe. Ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Zaburi 63 mstari wa 6. Unapokuwa katika kitanda chako, mkumbuke Bwana, mtafakari yeye. Asubuhi utakapoamka, mtafakari yeye. Lipe neno la Mungu nafasi ya kusema na wewe. Fungua moyo wako. Chukua mstari wako wa wiki, upitie, usome, utafakari. Utashangaa jinsi Mungu atakavyosema na wewe kwa namna ya ajabu. Usiwe bize sana kupitiliza mpaka unamnyima Roho nafasi ya kusema na wewe kupitia neno lake. Ubarikiwe sana.